Kama wewe ni mmoja kati ya watoto ambao umetoka kwenye familia ya kimaskini, kama hauna mjomba, shangazi wala ndugu yoyote serikalini, hauna mjomba wako au ndugu yako yoyote aliyefanikiwa, wazazi wako sio wafanyabiashara maarufu, hauna ndugu yoyote ambaye yuko kwenye vitengo vyovyote vile ambavyo vinaweza vikakupatia we pesa au connection, huna mtu hata kama umesoma wa kukushika mkono, kukupeleka, kukupa ajira, unatakiwa ujihangaikie wewe mwenyewe kwa kila kitu. Unatakiwa uhangaikie, ujihangaikie wewe, uhangaikie familia yako pamoja na ukoo wako. Utakiwi kufanya kazi kwa masaa, wala utakiwi kuwa ni mtu tegemezi, utakiwi kuwa ni mtu ambaye unajikatisha tamaa, kwa sababu familia yako nzima, ukoo wako mzima una mategemeo juu yako wewe. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kubadilisha historia ya maisha ya wazazi wako na familia yako kwa ujumla. Ukikata tamaa, unategemea nini ambacho kitaenda kubadilika kwenye maisha yako au familia yako? Sasa hivi ni saa 10 dakika 46. Saa 10 dakika 46, unaiona hii? Bado niko ofisini, sijaenda kulala. Na sio kwa sababu sina pesa, ni kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa masaa, kwamba eti nina kazi ofisini ila kwa sababu muda umeenda niache, nitakuja kufanya kesho. Muda sio rafiki. Unalala wewe kwa raha gani? Yaani kwa maisha gani ulionayo yanakufanya unalala? Mimi kwa leo tu pesa nilizoingiza kwa siku ya leo tu, pesa nilizoingiza leo tu na bado umelala. Mimi ninachofanya nakupa hasira, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye maisha ya kukatishwa tamaa kama wewe unavyokatishwa tamaa. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia ambayo haieleweki, haina mbele wala nyuma. Kwa hiyo ninapokuona wewe umerelax, ninapokuona wewe umelizika na hayo maisha unayoishi, unaishi maisha ya kawaida, familia yako inakutegemea, wazazi wako wanakutegemea, uko busy mtandaoni kubishana na watu, kutukana watu, uko busy mtandaoni kuangalia chief leo kaposti nini, uko busy mtandaoni kuwaita watu tapeli, shoga, kuwaita majina yao ajabu ajabu, uko busy mtandaoni kuscroll for no reason. Wenzio wanaingiza pesa mtandaoni, wewe uko hapo umekalisha makalio. Kazi yako ni kuilaumu serikali. Oh, serikali ni hivi, serikali vile. Kaa ukijua watu ambao wanakaa vijiweni kuizungumzia serikali au kuzungumzia maisha kwamba ni magumu ni wavivu wa fikra, kwa sababu akili yako ndio maisha yako. Hakuna serikali wala nchi yoyote wala mtu yoyote ambaye atakuletea mafanikio nyumbani. Wewe unatakiwa kupambana kwa ajili ya familia yako. Pesa ziko nyingi mtaani, lakini zinahitaji watu wenye akili timamu kichwani, zinahitaji watu wenye knowledge. Sasa hivi usiku wenzio tuko ofisini tunapata pesa, wewe uko busy, uko si wapi, uko mabasi, uko wapi? Sasa hivi unatizama hii video unaweza ukakuta umekaa kijiweni. Wenzio wanafanya kazi, wewe umekaa eti unapiga story, unacheza karata. Wenzio wanafanya kazi, wewe uko sehemu mmekaa mnapiga zoga. Kazi yako kubwa ni kutaka kujua Chief Godlove ana hela au hana. Aya, inakusaidia nini kwenye maisha yako? Aya, ukikaa mtaani kunizungumzia vibaya au mtandaoni kunizungumzia vibaya na uingizi chochote, inakusaidia nini? Mimi ni dis kama unaingiza pesa. Yaani mimi ni record video, chukua screenshot, zungumza unavyozungumza kuhusiana na mimi. Kama inakuingizia pesa, do it. Kama umeambiwa ukinichafua utapewa hela, do it. Kama umeambiwa Godlove sijui ukimfanyia au ukifanya hivi utapata hela kupitia hivyo, just do it bro, do it now. Fanya hivi sasa hivi. Nitajisikia furaha sana kama unaingiza pesa kupitia jina langu, kwa sababu wengi sana, vijana wengi wamefungua picha, wamefungua account Facebook, sijui Instagram, wanasema wanaunganisha watu Freemason. Na mimi siunganishi mtu Freemason, na nishatangaza muda mrefu, jamani, mimi sio Freemason na simuunganishi mtu Freemason. Lakini vijana wamefungua maakaunti huko wanajifanya ni mimi, wanapata hela.
Na mimi siwakatazi kwa sababu wanapata manyumbu ambao wanataka maisha ya rahisi rahisi. Yaani wewe unataka maisha ya rahisi rahisi eti ujiunge Freemason. Wewe ushaisikia wapi Freemason anajitangaza mtandaoni eti mimi ni Freemason? Wewe ni mjinga eti. Watu wanatumia picha zangu huko wanasema oh, tunaunganisha Freemason. Na wewe ulivyokuwa mpumbavu unaenda unawatumia hela. Alafu akikugonga huko unakuja kulia hapa. Acha wakukamie wakushone kwa sababu una tamaa. Yaani mimi sijui niwaambiaje. Mimi mtu mwenye tamaa akipigwa najisikia raha. Wewe unakuwa una vitamaa tamaa, wewe unataka tamaa. Yaani wewe unataka hela za bure bure. Nani kakwambia? Mimi sasa hivi ni saa 10 niko ofisini, alafu wewe unataka uwe Freemason eti upate hela kwa siku moja. Are you fucking stupid? Saa 10 dakika 51 inaelekea saa 11 ndio nataka niende nyumbani. Umeiona hii? Saa 10 dakika 51 niko ofisini napambana. Alafu wewe umelala unataka ukiamka asubuhi uwe Freemason utajirike. Wewe ni mjinga eti. Utaendelea kupigwa kwa tamaa zako. Hakuna mafanikio ya bila kufanya kazi, bila kujituma. Ni lazima ujitume upate hela. Huwezi kupata hela kwa miujiza. Hakuna hela za miujiza. Usiwe mjinga. Sasa hivi ni saa 10 niko ofisini. Alafu wewe ambaye umetoka kwenye maisha ya kimaskini, umetoka kwenye maisha magumu, umetoka kwenye maisha ambayo wewe ndio unategemewa na familia yako, uko hapo umekaa kijinga jinga tu. Hamna kitu unafanya kwenye maisha yako, upo tu. Na unategemea kuwa tajiri. Unapoona tunaendesha si magari, tunakaa kwenye nyumba nzuri, tuna connection ya watu wakubwa, tuna nini? Unafikiri vimekuja tu from nowhere, for no reason bro. We are struggling. Tatizo nyinyi mnatuonaona tu, kuna mambo mengi tunafanya behind, nyinyi hamyajui. Unataka kunijua? Haya, umeambiwa njoo kwenye group la Nguvu ya Pesa la Jicho la Tatu. Njoo ujue njia gani mimi nimepita mpaka nimefanikiwa. Njoo ujue kwenye Nguvu ya Jicho la Tatu, Nguvu ya Pesa la Jicho la Tatu. Ukiingia ndo utakuwa una uwezo wa kucommunicate na mimi direct. Kama kuna vitu unataka nikusaidie either financial au mawazo au akili, njoo kwenye group ujifunze. Lakini mamangu aliniambia, if you are good in something don't do it for free. Ukija kwenye group nitakupa time, nitakupa muda wangu kukusikiliza na kukushauri. Kwa hiyo siwezi nikatumia muda wangu kukushauri au kukupa elimu juu ya mambo fulani bure. I can't do that shit. Ni bora wewe niite vile unavyojua, niite tapeli, niite majina yoyote. Lakini mimi siwezi kutumia muda wangu kukufundisha for free. I can't do that. Hata hii video unavyoiona nimeipost, hii video itaniingizia hela na ndio maana nimepost. Mimi sifanyagi vitu vya kijinga. Ndio maana mnaniona mimi siwezi kukaa mtandaoni kubishana na takataka yoyote atakayenipost au akinizungumzia kwa chochote. Siwezi kujibizana naye kwa sababu aniingizie hela. Ukiona nimepost video yoyote jua inaniingizia hela. Na wewe unapokuja kucomment kunitukana ndio unaniingizia hela zaidi. Na ndio maana unaona mimi sifutagi comment. Comment unakuta mtu kaandika vile anataka, lakini sijali wala sijibizani naye, kwa sababu yule anaye comment vibaya ndo ananifanya mimi naingiza hela zaidi. Na kuna yule ambaye ananiposti kwenye akaunti yake, ananizungumzia vile anavyojua yeye, ananipromote, yani ananitangaza kwa watu ambao walikuwa wanijui wananijua. Kwa hiyo mimi huwa siangaliagi side effect, naangalia profit kutoka kwa mtu ambaye ananizungumzia. Yaani mimi ni either unizungumzie kwa mabaya au kwa mazuri, umenitangaza. Na huwa sijali wala sifuatilii kwamba si nani kaniposti si nani. Wewe niposti vile unavyotaka, lakini jua ukiniposti tunaniingizia hela. Alafu wewe unabaki kusema eti mimi namchafua chief, unaniingizia hela, I get profit. So utajua wewe. Lakini kama umetoka kwenye familia ya kimaskini, hakuna mtu ambaye atakuja kukuokoa zaidi yako wewe. Tumsaidie mama kufanya kazi. Mama ni mama yetu wote, hajakaa upande wowote. Kwa hiyo wewe ambaye unanitizama, ukifeli kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya mama wala sio kwa sababu ya nani, ni kwa sababu ya ujinga wako wewe. Haufanyi kazi kwa bidii. Wenzio tunafanya kazi, tunajituma mpaka usiku wa manane tunakuwa maofisini kwetu. Sasa hivi ningekuwa nimelala nyumbani huko, ningekuwa nimetafuta mwanamke wa kulala naye, lakini niko hapa ofisini ndo nafunga, naenda nyumbani kulala. Kazi za watu namaliza. Wewe utasema wewe ofisi ya nini? Wewe huwezi ukajua ni ofisi ya nini. Utakapokuja ofisini ndo utakutana na mimi direct kwamba okay, kumbe ofisi yako ndo hii. Sisi ndo viongozi wa chama la serikali, unawajua wewe. Ndo sisi. Saa 10 dakika 55 hii hapa. Nikutakie siku njema. Sasa endelea kulala hapo, endelea kukaa hapo nyumbani, endelea kupiga zoga.
Kaa vijiweni, pigeni mastori,